Real Talk.
Sawa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Waalaikum salam.
Aha.
rahmatullahi wa barakatuh.
Jamani, tuko tunakoelekea kwenye kumi la mwisho, si ndio?
Tupo kwenye kumi la mwisho.
Tupo kwenye kumi la mwisho. Kuna namna ambayo ibada inakuwa imekithiri, misamaha ni mingi, tunamuomba yale madhambi kidogo yapungue, yani ili mradi Ramadhani at least tunarudi kwa Mola wetu, si ndio? But anyways, nikukaribishe kwenye The Real Talk, sehemu pekee ambapo tunabadilishana habari, tunapeana topic, then kila mtu anazungumza experience yake na the way ambavyo anafahamu the way maisha yalivyo. Call me Kayla Medi, the one and only, the bad and bougie.
Ismi Khadija Mzee.
Naitwa Mlilo, msanii wa filamu Tanzania.
Ndio.
Okay.
Best.
Best. I love that.
Yes.
Yani I love mi kitu moja kati jana nilikuwa namwambia rafiki yangu, brag about your work. Brag it.
Shukran.
Sawa. Anyways, topic yetu ya wiki hii inasema hivi: je, ni kweli watu wengi vijana kwa wazee wanapenda kuonekana wameonekana wamefanikiwa kuliko kuwa kwenye mafanikio yenyewe? Yani watu wanapenda kwamba like, mimi I have this, I have that, au ile kubrag kwenye in a way kama you have things hata kama hauna. Ni kweli watu wanapenda hizo?
Wapo hawa wanaopenda hivyo, na kuna njia sahihi inawafanya wenyewe kuamini kwamba ni njia yao sahihi ya kuweza kujipatia kipato. Unajua kuna mtu mwingine anaona kwamba mi nikiwaambia watu na hichi na hichi, maanake ni kwamba hata mtu akija kuniface, ataniface katika mazingira anajua kabisa mi ni mtu fulani.
Okay.
Lakini pia kuna mwingine anaamini kuishi kwenye uhalisia wangu ndio ambao kunaweza kunifanya kuwa sehemu fulani.
No, okay.
Mimi naamini kuna upande ambao ni mzuri na upande mwingine inaweza kukutia matatani. Kwa sababu kuna misemo mingi sana ya kukufanya ujisikie comfortable kuwa uonekane unacho ukiwa huna, lakini pia kuna misemo pia inakutia hatiani kujifanya unacho na hauna pia. Umaridadi uficha umaskini, tunajifanya wewe umaridadi uficha umaskini, nikivaa nadhifu utajuaje mimi nina madeni? Of course yes.
Kweli.
Lakini vipi katika kuutafuta huo maridadi wako una madeni kila kona? Hayo hayo madeni kesho na kesho kutwa umevaa, mimi nakuja na kugongea hodi, nadhani ungenipa wigi langu au nadhani ungenipa simu yangu au unajua tayari unakuwa umeingia kwenye kashkashi. So kuna time mimi naona inawezekana ni sawa kubrag kwamba nina 1 2 3 4 5 6 ikiwa unaona haso yako inakupelekea huko.
Okay.
Leo hii nataka kununua labda simu ya milioni 3 ama 4 kwa sababu sio kwamba nina pesa nyingi ya kununua simu ya milioni 3 ama 4, lakini naiona ile simu ya milioni 3 ama 4 inaweza kuniletea milioni 6.
Okay.
Kwa nini nisinunue? Sijui unaelewa.
Sio kuonekana kwamba na nimetumia tu iPhone, ila una matumizi nayo gani?
Nikiweka nimeweka simu mezani tuna discuss deals, we mwenyewe unaweza ukajiuliza, hivi mimi nitamlipa 300,000? Sio kweli.
Kweli.
Kutokana na vitu ambavyo anaonyesha aliko navyo, unakuta mtu tu automatically anapanda.
Kwa hiyo wewe unachotaka kusema kwamba status ni muhimu mjini.
Kweli. Sana.
Aya. We auioni umuhimu wa status, Mlilo?
Sana.
Ni muhimu, lakini unajua mi ni Mswahili eh? Yes, mi ni Mswahili na mara nyingi huwaga ni mtu ambaye naiogopa sana kesho yangu. Yaani mimi nathamini sana hela ambayo nilokuwa nao sasa hivi. Naogopa sana kuitumia kwa sababu sijui kwamba kesho naweza nikaipata. Kwa sometimes kwamba huwa napenda sana kuishi katika uhalisia wangu mimi kama mimi.
Okay.
Yaani mi naishi katika ule uhalisia wangu ambao bana mimi Mlilo nilikuwa mpiga debe, kwa naogopa kurudi kwenye kupiga debe, naigiza, mimi naigiza kwa sababu nipate mafanikio.
Okay. Okay.
Siigizi eti watu wanione. Kwa hiyo mimi nailinda sana hela. Kwa hiyo mimi naishi katika hali ambayo si unanielewa, yani katika uwezo ambao nauweza, sijitutumui zaidi kwamba mimi na kitu fulani.
Okay. Okay.
Unajua kuna watu wengine wanaenda kuomba kitu. Yaani kuna mtu mwingine anaenda kuomba, mfano mtu mwingine anaenda kuomba niwe mtu fulani kwako. Yaani sitaki si unaelewa vizuri, eba mimi niwe mtu fulani, lakini mimi naaminigi wakati wa Mungu ukifika, mimi siendi kuomba ila kitu kitaweza kuja. Kwa wale wanaenda kuomba baadaye ndo wanatuambia sisi nimelipwa kiasi fulani, nimefanya hivi, nimefanya hivi.
Yeah.
Kwa hiyo wanasema kumbe status ni muhimu sana mjini.
Ni muhimu. Mimi niko very okay na ile slogan ya fake it till you make it. Mi naenda nayo sambamba. Nadhani sehemu pekee ambayo watu wanafeli ni kwenda kufanya too much.
Kama unafanya huko kwenye media industry, huko kwenye entertainment industry, you are not supposed to be humble. In a way, ya matendo yako unaweza ukawa humble, lakini you have to be loud kwenye matendo yako. Leo hii sina gari, lakini leo hii nikisema nipande bajaji nikasnap watu wakaniona, ni uhalisia. Lakini kuna mtu yuko nje huko anataka kunipa deal, anaona kwamba level yake ni ya bajaji.
Okay.
Huyu nikija nikimwambia milioni 5, milioni 6 siwezi kumpa kwa sababu kashakutengea kiwango fulani hivi. So inawezekana mimi nikaendelea kuishi kwenye uhalisia wangu without posting it. Lakini kwenye ukinikuta kwenye dunia nyingine huko ya Instagram, like I'm a baller, I do things.
Lakini mbona sasa mkipata matatizo mnakuja kwetu sisi?
Sasa ndo inategemea, ndo maana nikasemaje too much is harmful. Yani hutakiwi kufanya vitu ambavyo havina ulazima kuonekana. Kwa mfano, sio ulazima wewe kila weekend ukatoka out. Na kwenye kutoka huko out unaweza mimi nikatoka na Khadija tuka have fun, tuka chill, tumekunywa vinywaji vyetu viwili vitatu tukaondoka. Lakini wale watu ambao wanafanya too much sasa atataka labda kununulia watu, yani pale like mama
Ubaya Kaila, you will not know kwamba hiyo ni too much.
mi
Huo ndio ubaya. No, to you, you will feel like kwamba I am not doing too much, but watu wanaokuangalia ndo they know kwamba this is too much.
Yani unajua wewe huwezi kujijua ila si ndo tunakuona.
Yani watu wa nje ndo wanajua kwamba kikawaida kwenye mazingira now she's doing too much, but with you kwa sababu una limits zako kwamba unajua kuna watu wengine kwamba amejiwekea, we mimi piga huo garagaza, mimi kiwango changu pale kwangu ndo too much. Kumbe kijamii, yani wakati ile level umefika ya 40 kabla hujafika 80 tayari tumeona.
Asa tukishakuja hapo jamani, ndipo ambapo huwezi ukamfurahisha kila mtu, kwa sababu kwa level yako wewe mwenyewe ambao ushaona kwamba okay, nadhani hata hichi ninachokifanya hakitoniletea madhara economically, financially, nitakuwa niko sawa. Lakini at the end of the day naweza hata leo hii nikaenda sehemu nikanywa labda, nikanunua labda maji fulani ambao wanauza labda 5,000, kwa mtu mwingine anaona too much, kwa nini usingenunua ya 600? So leo hii nitashindwa kununua labda maji yangu ya shilingi 5,000 kwa sababu eti jamii itaniona kwamba
Nadhani tunapima katika vitu vidogo vidogo sana. Yani umeona hiyo ya kusema kuyatengeneza maisha ambayo huenda watu wengine wayaone kwa ukubwa, alafu hauyaishi hayo maisha.
Yeah.
Kuna time ambayo watu wengi tumewaona mifano, yani anaishi kwa sababu anafanya kazi na fulani, anataka kuishi sawa ili aonekane labda anafanya kazi, tumchukulie Diamond. Yani mimi ni mfanyakazi wa Diamond kwa sababu Diamond ni superstar, Diamond, kwa hiyo nataka niishi hivyo.
Na mimi nataka niishi hivyo.
Ndio wale ambao tukirudi mtaani vitu alivyonavyo, madeni alionayo, ndipo narudi kwa Mlilo kwamba kuna uhalisia wako ambao una
Ni makubwa.
Unatakiwa uishi tu. Yaani Hadija ni muuza kuku.
na ile tocha. Yes.
Si ndio? Wewe si unauza kuku?
Nauza kuku mzee.
Ndio. Sasa leo hii useme kwamba Hadija umeenda umetanua zaidi ya milioni kwa siku kweli?
Ni uongo kwanza, na mimi ni mpare, hapana.
Asa hiyo ni mbaya. Najaribu, nataka mnielewe. Kwa mfano, mimi nataka nipendeze. Najua kabisa siwezi kwenda kwenye duka fulani vikubwa ambalo naweza labda nikaonekana labda pengine mpaka kama Diamond anavyovaa.
Sawa. Yeah.
Lakini naweza nikaenda mtumbani nikapata, inawezekana sio kwa kufanana, lakini angalau hata kwa mbali kuwe na ule uwiano. That is what I'm trying to say. Yani usiwe like sawa sina uwezo wa kununua nguo za milioni 5, lakini kuna nguo ya mtumba ambayo nikaziswitch nikaziweka pamoja, mtu akaona okay, hapa mbona kama huyu kama wa milioni huyu. Hicho ndo najaribu kusema.
Yaani mimi nakuelewa katika engo yako, lakini sisi tunajaribu kuzungumzia kwamba wewe umetuzungumzia kwamba kuna watu wanaishi nje ya uhalisia wao, si ndio? Maana yake kwamba leo hii kuna mastaa wengine wanazidisha yani, si ndio? Labda kuna watu wa kawaida pia wanazidisha. Yani sisi tunachozungumzia sisi kwamba tunaogopa sana kujionyesha kwamba tunacho zaidi kama hao ambavyo wanavyojionyesha wanavyo, kwa sababu mwisho wa siku, yani mwisho wake waga ni mbaya zaidi.
Kweli. Yeah.
Je, hayo maisha ambayo unaisema wewe sasa hivi labda unawasupport watu waishi katika maisha. Je, kafikisha miaka labda 40 alafu hajapata kile ambacho anachokitaka, anaishi katika uhalisia gani tena?
Of course ni mbaya, lakini kama unakuwa unaifanya in a safe way.
Ipi sasa?
How? Safe way how?
Ipi yani ipi?
Yani what I'm trying to say is una hustle, yani usifanye kama leo hii mimi na fake it till you make it, alafu tu unakuwa tu tapeli tapeli mjini.
Sasa ngoja hapo hapo. Hapo hapo. Unajua nini?
Unafanya kazi pia.
Sikiliza. Unajua maisha hayo huwaga yanafanya mtu ajisahau.
Ndo ubaya.
Anawekeza nguvu sana kwenye brand zaidi.
Lakini kuna watu ambao tumeona wakifanikiwa kwa njia hizo hizo. Diamond Platnumz anakuambia mimi mwenyewe nilisha fake mpaka kwenye kufika kwenye hatua hii. So it is possible.
Of course. Yani unapomzungumzia Diamond umezungumzia level zingine.
Yani no.
Na ambaye ametoka kwenye level hizo.
Yes, umeizungumzia dunia nyingine. Unajua Mwenyezi Mungu kuna kitu tu kampa Diamond. Yani Mungu tu kampa. Yani
Kuna kitu kina kliki kwenye kichwa chake, yani kwamba yani mimi nilipotoka huko Tandale, yani kuna namna siwezi kujisahau.
yeah, yani yani mimi leo hii huwezi kuniambia mimi nimetoka Kigoma huko. Alafu eti of course mimi role model wangu mafanikio yangu ni Diamond.
Okay.
Naishi katika zile njia zake, lakini mimi mwenyewe kwamba kuna sometimes kwamba najua okay, lazima nifanye hichi kwa sababu ya hivi. Yani kwamba okay fine, mimi Diamond okay tunamkopi hivi. Lakini kwamba mimi mwenyewe kuna muda lazima niishi hivi.
Kweli.
Mlilo, unajua kwa historia yako chache ambao tunaifahamu kwa uchache, na moja kati ya watu wengi ambao ukikutana nao ambao walikuwa na background ya maisha fulani hivi ambao walikuwa na changamoto na nini, wanaogopa sana kurudi nyuma.
Yeah.
Yani akifanya akipambana anawaza tu yani awe siwezi kurudi nilipotoka.
Kabisa.
Hiyo inakupa chachu kiasi gani, kiasi kwamba hata unavyosema hivi, mimi hapa leo natoka na kanzu yangu mafuta ambayo niende kufuturu kama wanapofuturu wao, lakini ani hii haiwezi kutingisha mfuko wangu nyumbani.
Yeah. Yeah.
Kesho nikaamka mimi na mke wangu eti hatuna chakula ndani.
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Mimi swala la kuvaa nilikuwa silijui. Yes, no, napenda kuwa mkweli. Yaani mimi swala la kuvaa sijui. Baada ya kumuoa wife, ile kwamba Shamsa kuna vitu alinifundisha sasa. Bwana, sasa wewe acha ukigoma sana. Yaani si unaelewa? Yaani mimi kuna kitu fulani Mwenyezi Mungu sijui kanipa. Yaani mimi naogopa sana kesho yangu. Kwa sababu kuna watu ambao tuko nao kwenye industry yetu sisi ya movie, tunawaona my brothers ambao walipotea kwa sababu ya show off. Kwa hiyo mimi ile inaichukulia kama elimu kwangu.
Okay.
Mimi nikikwambia hii kanzu nilovaa hapa mimi sijanunua mimi. Ukiangalia kwenye Instagram yangu ukiona nimepewa juzi mazawadi, nimepewa
Kanua nani?
Na silver ile
juzi zawadi.
Okay.
ojirino.
Unaelewa vizuri. Kwa mimi kuvaa nafundishwa kwamba bana kuvaa ni hivi, brand inahitaji hivi. Kwa na mimi sasa ndo naishi katika hilo wasia. Kwa hiyo mimi kiukweli ukiona nimetumia hela yangu kubwa kwamba sifanyi eti kwa sababu niende watu wanione. Yaani ukiona nimeenda basi ujue mke wangu kuna sehemu ka play part anaona mume wangu hapa ataenda. Kuna mimi ni baili sana. Mimi nafikiri tumekuwa location umeniona. Mimi ni baili sana kiukweli.
Kabila gani?
Mimi ni mtu wa Kigoma, lakini baba yangu mimi ni Mzigua. Ila mimi nimezaliwa Kigoma, nimekulia Kigoma. Kwa napenda kusema mimi ni mtu wa Kigoma kwa sababu na enjoy ukiniita hivyo mtu wa Kigoma.
Unakuta mtu anaona kwamba Mlilo ana kipaji, na kwenye uigizaji tushasikia story nyingi, mara waigizaji wanarogana, waigizaji wanaekeana chuki.
Yeah.
Yani mimi hizo nishazisikia sana, hata wakati sijui na approachiwa kufanya kuigiza, I'm like mbona mambo ya kwenye kuigiza huku ni mazito, nitatoboa kweli?
Okay.
So na wewe kwa safari yako, labda wewe utueleze ilikuwaje na hizo changamoto, yani umekutana nazo na kuona kwamba kuna mtu anakuzibia kabisa, ni kwamba moja kwamba una talent, lakini wewe umetukuta sisi ndo boni ya hii sanaa ya kwetu.
Okay. No, sasa unajua kwenye kila sehemu yote ya mafanikio hivyo vitu vipo.
Okay.
Lakini moja kati ya kitu ambacho mimi nachoshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba mimi kwanza nilitamani kujua hichi ninachokifanya. Nilijifunza kwanza and then nikakijua kwa udogo ambao nilokuwa nao, ambao ni kitu ambacho nilichokipata. Mimi sijaenda Bagamoyo, sijaenda Sukaole, sijui wapi, no. Mimi nimejifunza tu, ni msanii wa ndondo ambaye nimejifunza tu mtaani, wiwa, lakini nilijitahidi kumaster vile vitu ambavyo ni muhimu. Na pia mimi sikutamani kuonekana tu kwenye TV. Ila mimi nilitamani kwanza nijue hichi ambacho nilichokifanya.
Okay.
Nimejifunza almost zaidi ya miaka 12.
Oh.
Na sio kwamba watu walikuwa hawaji kuniambia kwamba bana njoo bana kuna kazi tufanye. Watu walikuwa wanakuja. Lakini nilikuwa naona bado sina kile ambacho nachoweza kwenda kuwaonyesha watu wengine. Yes, na mimi ni msanii mkali sana.
Ha!
Ndio.
Yes, yani no, yani sio kwamba ninajisifia.
Ndio.
Mimi
No, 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 no,
Ajisifie tu.
no, yani mimi ni msanii mkali sana.
no, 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 no. Do you? Mm-hmm.
Na nina imani kabisa. Kuna watu wanajua kwamba mimi ni msanii mkali. Hata Watanzania pia wanajua mimi ni msanii mkali.
Hata kama hawasemi.
Na yes, na ukitaka kuamini hilo, hii interview ihifadhiwe. Na mimi ni siku Mwenyezi Mungu kama nitawahi kutangulia mimi, naamini inaweza ikawa inatumiwa kama kwenye status, kwenye nini, watu wakaamini kabisa kwamba mimi ni msanii mkali. Ukitaka kujua kama mimi ni msanii mkali, pita kwenye page yangu ya Instagram, pita kwenye TikTok yangu, nenda tu pale andika Mlilo, alafu angalia kila sine yangu moja.
Mm-hmm.
Kama sio shabiki yangu, mimi naamini utakuja kunishabikia.
The Real Talk.
Mimi naamini ninachokifanya ni na kitu special sana ambacho watu wengine hawana. Yes, yani kuna watu hawana kitu ambacho ndicho nacho mimi. Na huwezi kukubali sasa hivi hapa, hata wewe inawezekana huwezi kukubali. Ila ukipata nafasi ya kunitazama kwa jicho lingine. Kwa mfano Tanzania wakinitazama katika jicho lingine, yani tuachane katika jicho la husuda, jicho la mambo mengine, utaamini kabisa mimi naweza nikaichukua Tanzania nikaiweka mabegani, nikaitangaza kimataifa kupitia sanaa yetu ya movie.
Okay. Mina.
Na kuna wakati ilikuwa kwamba yani Bongo Movie imeisha ime nini, lakini kumbe watu mnafanya vitu vikubwa na vinaonekana.
Yeah, of course, of course. Lakini kikubwa ni kubaniana. Mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi na washikaji fulani walishawahi kunitafuta ni baada ya kukutana na Diamond. Mimi baada ya kukutana na Diamond kwa Shilole pale kulikuwa kuna ile event yake tukakutana Diamond tukaongea, nikamwambia brother nakukubali. Akana moja kati ya kitu ambacho pia nilifurahi Diamond kuniambia, mbona mimi nakufuatilia wewe, mimi nakushabikia, napenda unachokifanya. Sema da Diamond anapenda mimi ninachokifanya.
Nice.
Yeah.
Da, ujue niliona kitu kikubwa sana. Kuna jamaa fulani walinitafuta, ngoja nikuonyeshe.
Mambo kwa ushahidi.
Yes. No, unajua vitu vingine ni vitu vya ushahidi
No.
Mambo kwa ushahidi.
tu. Yes, na hawa jamaa kipindi wananitafuta, nikwambie ukweli, hawa jamaa walishawahi kuniulizia kwa watu wengi sana.
Mi napenda vitu hivi. Okay.
Watu wengi sana wako kwenye industry ya game ya hapa Tanzania hapa. Wameniulizia, lakini wanawaambia bana huyu jamaa huyu bana.
Analinga au?
Yes, huyu jamaa anajisikia, anaringa, umwezi nini na nini. Lakini baada ya ile issue ya Diamond, huwezi amini, hawa jamaa walinitafuta wakanipata, alafu angalia walichokipost. Mimi nafikiri nikupe wewe pana. Hebu soma. Hii ni sina, no, katika page yao.
Kwamba anaweza akakubania.
No.
Kwamba mimi
Nataka niwaambie kitu kimoja. Katika page yao ya Instagram, hawa Magic wanaitwa Magic Vibe Award sijui. Hawa jamaa hawajaposti sina yoyote ile. Wameposti sina ambayo niko mimi, ambayo nimecheza Tufani. Kwa hiyo mimi nataka Watanzania waelewe hawa jamaa waliandika kitu gani. Mimi kwangu ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, kutoka kwenye page ya Magic Vibe Awards wameandika hivi, wakasema, "When we discuss the contribution of Magic Vibe Awards to the entertainment sector in East Africa, we first recognize the significant changes that shape the industry."
Yeah.
Lakini pia napo, as we deliver deeper and encounter scenes that are incredibly emotionally showcasing the dramatic talents of Tanzania in the region. Lakini akaendelea kusema hivi, "Congratulations to artist Mlilo," akamtagi pale, for doing an
An amazing.
amazing job as we congratulate for the best series in Tanzania fulani, ambao wakasema producer hapo ni Jacob Steven ambao anajulikana kama JB, si ndio?
Mabasi ya njano haya ndo muda wenu.
Yes, ambao kwa sasa hivi inaonekana pale Azam, si ndio?
Yeah.
Sawa.
Sasa hichi ni kitu kikubwa sana ambacho hawa jamaa mimi walinitafuta kipindi wanataka kufanya kazi, yani wanatamani mimi niingie katika tuzo zao.
Kweli?
Kuna watu mimi walinibania. Na uzuri ni kwamba nilijua na lakini mimi huwaga naamini sana katika wakati wa Mungu. Ukiwa mkali, ukiwa msanii mzuri, amini kabisa kwamba hivi vitu kama hivi utakutana navyo. Hadija, wewe upo kwenye movie, ipo siku utaambiwa tu labda na dada nipishe ndani nipake makeup.
Yeah.
Yani iko hiyo. Kwa hiyo kikubwa hakitakiwi kukatisha tamaa. Ila kikubwa kama wewe ni msanii mkali, amini kabisa kwamba yani wakati wa Mungu ukifika utaona, na ndo wakati wenyewe ndo huu hapa. Mimi yes, iko hivyo yani.
Unawekeza nguvu.
Yeah.
Wanasema good work pays, ha?
Yes.
Yeah.
Yani kazi yako ipige kelele, ishout, jamani kuna mimi umenibania.
Iko hivyo. Yeah.
Hapo sijui kwa nini watu wengi, watu ambao wana vitu na ukimwangalia mtu anayembania ukiwalinganisha ni maji na mafuta.
Ardhi na mbingu.
Yes.
Sijui kwa nini watu ambao talent zao ni ndogo kwa yule mtu anaishi, yani lazima anakuwa na talent ndogo kuliko yule
Yani iko hivyo.
Si anajua uwezo ambao wewe unao.
anayembania.
Unajua sometimes watu waga sometimes hatujui the way sisi tulivyo, ila kuna mtu ambaye anaona ulichonacho, alafu anaona kwamba okay, huyu inawezekana hajui the potential that anayokuwa nayo.
Yeah.
Yeah.
So mimi ambaye ninajua nakubania.
Anakupitia denge.
Mara nyingi watu si tunajichukulia poa. Sometimes unajua unaweza kuona kwamba labda mimi hivyo unajichukulia poa, lakini
Yeah.
Yeah.
waliokuwepo pembeni wanaona potential yako. Na ndio maana mimi siku zote mimi ni mtu ambaye ukifanya vizuri nitakupa compliment zako, kwa sababu naamini sometimes kibinadamu unahitaji kusikia kwamba unafanya poa.
Yeah, iko hivyo.
Kibinadamu inatia moyo, kwa
Inatia moyo.
Yeah.
sababu unaweza ukawa unafanya vitu sometimes mambo yanakuwa mengi, unajisahau kwamba wewe ni mkali, wewe ni uko poa.
Iko hivyo. Yeah.
So ukipata mtu angalau anakuambia bwana, unajua nini, by the way unafanya noma. Kuna mtu mwingine yuko pembeni yako anapita anakuchukulia haui wala nini, au anaweza kawa anajua kabisa kwamba wewe unaua, alafu anafanya kama like akijatokea kitu.
Yaani mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi kuna producer ashawahi kuniita kuniita kwenye kazi yake. Alafu akaniambia hivi. Hichi ni kitu ambacho wake kinaniuma mpaka leo. Aliniita kwenye kazi yake, baada ya kuniita kwenye kazi nikamtajia pesa. Alafu akaniambia hivi, kwa tunzo ulioipata au
Hey.
si unaelewa? Wallahi tena. Alafu akaniambia toka nje nenda kajifikiria.
He?
Alafu ukirudi niambie unahitaji kiasi gani. Mimi kwa heshima yangu na ninavyomheshimu yeye, mimi ni mtu ambaye napenda sana kumheshimu mtu. Nilitoka nje, akanambia ingia tena ndani. Niliingia ndani. Kuingia ndani nikamwambia mimi nastahili kupewa hicho ambacho nani. Akaniambia kama huwezi kufanya kazi na mimi, utafanya kazi na mtu yoyote. Mimi nikaondoka. Huwezi amini, nishakutana naye zaidi ya mara tatu au mara nne. Mara tatu au mara nne na namsalimia, haitiki. Na kuna baadhi ya maeneo kibao yeye kanibania mimi kwenye kazi.
Okay.
Si unanielewa?
Chuki.
Ili game letu jinsi ambavyo lilivyo, ukijitambua, yani ukitambua thamani yako, ukijitambua ni mtu wa namna gani, lazima utengeneze maadui wengi sana. Kwa nipo katika hiyo nafasi kwamba naelewa kwamba ninachokifanya ni kitu gani.
Ni kweli Shamsa Ford ambaye ni mke wako sasa hivi ndio amemfanya Mlilo atambulike zaidi kuliko mwanzo ambavyo kabla hamjakuwa kwenye mahusiano? Push kubwa ya Mlilo tunayemuona sasa hivi kwenye tasnia, kwenye muonekano, kwenye maisha yake ni ya Shamsa Ford.
Na kabla sija kujibu swali lako, nafikiri jibu langu linatokana na wewe sasa.
Usiniulize swali kwenye jibu, usijibu swali kwa swali.
Ah, okay. Sawa. Basi mimi acha nimuulize ndugu yangu hapa.
Mi najibu vipi tena jamani?
Yaani maana yangu, umeanza kumjua Shamsa Ford kuanzia lini?
Kitambo. Kitambo mi niko shule nimemwangalia.
Sana mimi nimemjua Shamsa Ford muda mrefu. Wewe unataka kusema nini?
Umemjua Mlilo lini?
Mlilo nilikuwa namfahamu, lakini mi I'll be honest.
Okay.
Mi Mlilo nilikuwa namfahamu, lakini Mlilo alivyoanza kuhusishwa na Shamsa Ford kabla hata hujamuoa, yani ndo nikawa nataka sasa, jamani, ningemfuatilia Mlilo.
Yeah. Yeah. So kwa hiyo maana yangu ni kwamba ukikaa na waridi lazima utanukia.
Ai.
Yaani mimi ningekuwa maarufu kuliko Shamsa Ford, maana yake ni kwamba Shamsa Ford mimi ningembeba Shamsa Ford kwenda. Lakini tukubali tukatae, Shamsa ni star. Yaani ni star, kuna watu wanamjua, yani wanamjua tu, yani kuna watu wengi wanamjua. Kwa hiyo mimi kukaa tu na Shamsa, maana yake ni kwamba kuna watu wengine watakuwa watanishabikia mimi kwa sababu nipo na Shamsa. Kwa hiyo hiyo value ambayo nilionao sasa hivi, ambayo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa nilipo, yeye ana mchango mkubwa sana.
Okay.
Nyuma nimeshazungumza, mimi ni mshamba tu mmoja ambaye niwaambie ni kuvaa kwenyewe nilikuwa hata sijui. Naweza nikavaa traki na shati, si unaelewa? Lakini nimekutana na mtoto wa watu maskini ya Mungu, katumia muda wake. Yaani unajua kuna vitu vingine Mungu tu anakupangikewa. Sio kila mtu anaweza kuwa na Shamsa.
Kwa hiyo kumpata Shamsa ningekewa.
Of course kwangu mimi, of course ningekewa kwa sababu
Nice. Oh.
sio rahisi.
Ah, mashallah.
Yeah, yani unajua nikwambie, yani unaweza ukachukulia ni kawaida, lakini sio rahisi kila mtu anaweza kuwa we underground ukawa na mwanamke star. Sio rahisi, unatakiwa uwe na swag, yani lazima uwe na vitu special, yani uwe na appearance fulani.
Pamoja na ushamba wako, nataka kukuambia pamoja na ushamba wako wa muonekano, lakini una vitu vyako, una tachi zako.
Yeah, of course, kwa sababu mara ya kwanza nakutana naye nakutana naye set, alikataa nisipande gari yake. Yes, yani ilikuwa ni kipindi cha corona. Akaniambia mimi sitaki gari yangu apande mtu, siti ikawepo ya mtu mwingine, mimi akakataa nisipande. Nikasema okay, poa, haina shida. Tukakutana hospitali tuna shoot tena. Oh, akasema jamani, mimi nataka mtu yote nipime naye, kama kuna mtu yote yuko tayari kupima hapa ukimwi niko tayari. Watoto kagoma, mimi nikamwambia kwa kuwa mimi aliniletea dharau kule, nikamwambia kumuonyesha kwamba mimi niko vizuri. Nikamwambia Mimi sawa tupime mimi na wewe.
I got you.
Akashangaa, basi tukaenda pale tukapima.
Eh.
Baada ya kupima majibu akawa vizuri. Kuanzia hapo mtoto akaanza kucheka tu kila kitu.
Ah.
Si unaelewa eh? Umeelewa?
Wewe.
Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi ambavyo vilitokea alafu hatujawahi kutongozana kiukweli.
We?
Yes. Na kwa sababu mimi nimkuta na stress za mapenzi na mimi nilikuwa na stress zangu. For me kabla nilikuwa nimeoa. So unaelewa? Kwa kuna kidogo mahusiano yangu yalikuwa yanasumbua sumbua sana. Nilikuwa na mahusiano ambayo
Tuliona na valangati lilikuwa valangati valangatini.
nilikuwa na mahusiano fulani ambayo unajua ukioa nauli 400 ambao kidogo mtu nyumbani anaenda kwao. Kwa kidogo hivyo. Kwa nilikuwa vinanisumbua nini na nini.
Umeelewa lakini hapo.
Jamani, nimeelewa.
Yes, kwa hiyo kidogo ikawa nasumbua, kwa hiyo tukawa tuna share bana, mimi changu kinanisumbua. Kwa hiyo ikakutana tu kwamba tukaunga. Baada ya pale mimi kiukweli yani inawezekana watu wangenijua katika engo nyingine, wakanijua kwa kazi yangu, lakini Shamsa ka play part kubwa sana patulipo. Kuni shape, kunipunguzia watu, kwenye vitu vingi. Yani ana nafasi kubwa sana ambayo mimi niseme tu babe, nakupenda mke wangu. Una nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu.
Ah. Wifi tunakupenda pia.
Okay. Yeah, iko hivyo tu.
The Real Talk. Kwenye my story leo bwana, tunaye huyu ambaye anasema hello, hajataka jina lake litajwe.
Hello. Mhm.
Anasema nimegundua that mama yangu ana mahusiano na mwanaume mwingine apart from my dad. Anasema na huyo mwanaume ni mdogo kwa mama yangu, yaani kibenten.
Mm.
Naomba ushauri, je, ni wa expose kwa baba yangu au
Yani mama yake ana mahusiano.
Mm. Mm.
Hayo mahusiano alionayo ni kijana mwingine ambayo kijana ni mdogo kuliko
Mhm. Mdogo. Tuseme kama anamlea Mario, si ndio?
mama yake?
yani mimi nachoka. Unajua hii kwa sababu unajua tuongee ukweli.
Mm.
Paka mama kaamua kucheat
Mm. Mm. Na kijana mdogo.
na kijana mdogo, kuna tatizo ambalo lipo ndani ya hii ndoa ya huyu baba na huyu mama, ambao hili tatizo ndio ambalo linaweza kufanya haya yote yakatokea.
Mhm. Mm. Okay.
Maana yangu ni kwamba mara nyingi sana paka unamuona mtu anatoka ndani ya ndoa, basi ujue kuna source yoyote ambayo inatokea. Inawezekana huyu mtoto akatoka akaenda akamwambia baba yake,
Mm.
afu baba yake akaenda kwa mama yake, wakagombana, alafu mama akaja akaongea neno, yani akaja akaongea neno ambalo ni kubwa, ambalo huyu mtoto akajuta kwa nini ameamua kutoka hapa kwenda kwa baba kwenda kusema.
Mm.
Yani mfano tu tuongelee tu kwa kawaida. Katika ugomvi pale wakagombana, alafu mama akasema tu hata we mwenyewe huyu sio baba yako mzazi.
Woo.
Yeye kama ni mwanaume anakuwa na kaba. Lakini kama inawezekana aende kwa ule jamaa aongee naye, ila asiende kwa baba yake mzazi.
Asenalo. Okay. Haya bana, kwa ushauri huu ambao ndugu yetu bila shaka huko uliko umeusikia kutoka kwa Mlilo, pia wewe mwenyewe utaangalia itakufaa vipi, lakini lazima ukumbuke, ujue wazazi hawakosei.
Mm.
Ndio.
Maana inabidi tukiache hapo kwamba wazazi hawakosei.
Mm.
Inawezekana hata mimi labda naweza kubuy that ya kumfata
The guy.
kijana ndugu yetu Dogo Dogo Center kumwambia. Na wewe kama una story yako unaweza kutuandikia kupitia 0689457706. Namba hii ndugu yangu ni kwa ajili ya kutuma ujumbe mfupi tu, either WhatsApp ama message ya kawaida. Tafadhali chonde chonde usipige simu ndugu yangu, sawa eh? Mpendwa wetu, tungependa kukusaidia na kukupa maoni ambayo sisi tunaona kwamba unatakiwa kutokana na tatizo lako ambalo linakusumbua.
Mm.
Ila unaweza pia kutuandikia katika page yetu ya Instagram @therealtalktz pale, ama ukatufuata TikTok @therealtalk, au ukatuachia comment yako kwenye page zetu zote hizo, ama YouTube channel ya Wasafi Media kwenye podcast ya The Real Talk.
Mhm. Yes, time yetu imekata, tulitamani kuendelea na huu mdahalo tukajuzana ya hapa na pale, lakini ndio vile lazima tupishe vipindi vingine vinavyoendelea. Lakini kabla ya kuondoka, shout za kutosha ziende kwa Two Collection Dubai, ambapo ndo wanatupatia mavazi haya unayoona ya stara kabisa ya kupendeza katika huu msimu wa Ramadhani, wametupendezesha sana.
Leo naenda kama Khadija the Vegan.
Umeona, yani ukipendeza confidence inakujaga tu. So unaweza nawe ukapendeza, tunaelekea kwenye Idi pale, ukaenda ukamchukulia mtoto kanzu yako, ukamchukulia mume wako kanzu, ukamchukulia mke wako nguo kama hii. Watu wengine ambao wanatufanya sisi tuendelee kupendeza siku zote kwenye The Real Talk ni Zuhurati, ambapo anapatikana pale Sinza Wanyama. Ukifika pale unaweza ukasuka, ukapakwa makeup, ukapendeza, ukawa yani dada fulani hivi ambaye uko maridadi kabisa.
Mashallah.
Yani umeona hizi kope, yani hapa napepea nakwambia. Kajizembea rafiki yangu Khadija anakuwa kama anafagia uwanja, sio mbaya. Unajua wakati mwingine ukapata kapa simple makeup au ukawa glammed up ukitaka kwa sababu labda ya bridal shower au labda una ki-event pia napo unaenda pale na anakufuata pia napo popote, pesa yako tu unamwambia bwana Zuhurati njoo bana, mimi nataka niende sehemu fulani leo nikadamshi, nikifika pale mpaka kila mtu aseme jamani, hii makeup yako ya wapi?
Hapa fursa.
Ni Zuhurati. Pia napoweza ukaenda kwenye Instagram page yake ukaandika Zuhurati ukapata details zingine zote, kila kitu kinakuwa sawa.
Haya bana, nadhani tungekutana wiki ijayo. Mimi naitwa Khadija Mzee.
Kaila Medi.
Mi naitwa Mlilo.